Kusema Bwana ndiye utoshelevu wangu, mwanadamu hanisaidii kitu chochote. Aliweka tumaini lake kwa Mungu, alimwamini Mungu kwamba Mungu ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayetutetea, Mungu afanyaye mambo makubwa ya ajabu yaliyotukuka. Alipoweka tumaini lake, Mungu alishuka na akamsaidia. Tunamuona Yusufu, maandiko yanasema ya kwamba baada ya kutambua ya kwamba Mungu ndiye msaada wake, Mungu ndiye kila kitu kwake, maandiko yanasema ya kwamba hata wakati alipokuwa utumwani aliendelea kumtumaini Bwana. Nchi ya ugeni aliendelea kumtumaini Mungu wake, aliendelea kumtegemea Mungu, na Mungu alihusika kwa karibu na mahitaji aliyokuwa nayo. Mungu alishughulika kwa karibu sana na Yusufu. Mungu alimlinda, alimtunza, alimpigania dhidi ya maadui ambao walikuwa wanataka mshambulie. Bwana alikuwa upande wake. Bwana Yesu atusaidie. Ni lazima tumtumaini Mungu kwa moyo wote na kutafuta ili atusaidie wakati wa shida. Ni lazima watu wa Mungu, lazima tumtumaini Mungu, tumwangalie yeye, tuhitaji neema yake wakati wa uhitaji. Aliyemtumaini Bwana Mungu anaachilia neema wakati wa uhitaji. Mungu anaachilia nguvu isiyo ya kawaida, anaachilia nguvu yake ya kimbingu. Nguvu ya mbingu, nguvu ya Mungu inashuka. Sisi tukiwepo hapa duniani, anashuka kutulinda na kutupigania na kutuponya dhidi ya maadui ambao wanataka kutushambulia, wanataka kutuangamiza. Yeye hatakuacha maadamu umeyainua macho yako kumtazama Bwana, kwamba Bwana wewe unaweza katika tatizo hili nililo nalo, kwenye ugonjwa huu ninaopitia, wewe Bwana ushindwi, wewe ni mweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona yule mwanamke alikuwa na tatizo miaka 12, amepita kwenye msiba wake, ameozeana, ananuka, ndugu na jamaa wamemtenga, marafiki zake waliokuwa wanampenda kamwambia, wewe hufai kukaa katikati yetu. Akatengwa mbali na watu. Alipotengwa mbali na watu, aliposikia ya kwamba Yesu anapita, akasema sasa msaada wangu unapatikana. Madaktari wameshindwa, mali zimeshindwa, lakini huyu Yesu atanisaidia leo. Yule mwanamke akafunga safari, akafika kwenye mkutano ule mkubwa. Maandiko yanasema kwamba akaamini moyoni mwake ya kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapokea uponyaji. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke akagusa upindo wa vazi la Yesu. Alipogusa, maandiko yanasema mara msiba wake ukamwacha, mara damu yake ikamtoka, ikamkauka. Bwana Yesu asifiwe. Akapokea uponyaji.
Nini wakati wa shida yako? Alimwendea Mungu kwa imani, akaamini ya kwamba Mungu aliyeniumba yeye ni mponyaji wangu. Alipogusa tu vazi la Yesu, damu zikakauka, akapokea uponyaji. Naye Mungu huyu tunayemtumaini akaona kuna mtoto wake aliyefanya kitu cha tofauti katika maisha yake. Akawauliza, ni nani aliyenigusa? Maelezo mengi yakatolewa na wanafunzi wake, lakini Yesu akasema yuko mtu amenigusa kwa namna ya kipekee, maana uweza, nguvu zimenitoka. Yule mwanamke aliposikia namna hiyo, akaenda akaanguka miguuni pa Yesu. Yesu akamwambia, mwanamke, inuka, msiba wako umeondolewa, nenda uwe huru. Hata yule mwanamke Mkananayo aliyekuwa na mtoto mgonjwa anaangushwa na kifafa, alikwenda, japo yeye alikuwa sio mtu wa Israeli, yeye alikuwa ni mtu wa mataifa, mtu wa Sidoni. Akaenda kwa Yesu, akamsihi sana Yesu, akamwambia Yesu, naomba mponye binti yangu, anaanguka kifafa. Yesu akamkatalia, lakini yule mwanamke bado akamsihi, akaonyesha tumaini kwamba Yesu, mponye mtoto wangu. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke, Yesu alipoona imani ya yule mwanamke, alimponya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu kile cha Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatutia moyo, anasema unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye shida, unapopita kwenye matatizo, anasema tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu. Hiki ni kiti cha haki. Napokikaribia, anasema tukikaribie, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Unaenda kwa baba yako ukiwa na ujasiri, ukiwa unaamini ya kwamba atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama miguu yako imeharibika, imevunjika vunjika, yeye ni muumbaji, ndiye aliyeumba mifupa. Ulikuwa mzima, wenda umepooza, haiwezekani tena kusimama. Unaenda mbele za Mungu kwa ujasiri, ukijua kwamba yeye ni mfinyanzi, atakufinyanga, atarejesha uhai ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napoenda kwa ujasiri mbele za Mungu, Mungu ataachilia neema yake katika uhitaji ulio nao. Mungu ataachilia nguvu isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Atakuponya, atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa shida ni wakati wa kumtazama Mungu. Wakati wa shida, wakati wa shida, wakati wa taabu, Unapoiona hiyo taabu, huo wakati ni wakati wako kumtegemea Mungu. Ni wakati wa kumwamini Mungu. Ni wakati wa kuwa karibu na Mungu. Ni wakati wa kushikamana na Mungu. Ni wakati wako wa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wakati huo wa shida. Mwingine atasema, mchungaji, ni wakati wa shida tu ndio niwe na mahusiano mazuri na Mungu. Katika hali zote shikamana na Mungu. Mtazame Mungu. Mwamini Mungu katika hayo unayopitia. Kwa nini tumwamini? Kwa sababu Mungu anajihusisha na mahitaji yetu. Anashughulikia mahitaji ulio nayo. Kila hitaji ulilo nalo, yeye anajihusisha kwa karibu. Sio tu anajua kwamba ameliona hili tatizo, analifahamu hili tatizo, bali pia anajishughulisha na mambo yetu, mambo yote ulionayo yeye anajishughulisha. Kama nilivyosema mwanzoni, kasema mtu anapopita kwenye shida panakuwa na mahangaiko. Hayo mahangaiko wakati mwingine yamemfanya mwanadamu au mtu wa Mungu kuwa mbali na Mungu. Mwingine anafika nayo kusema Mungu hayupo, kama yupo angenisaidia, hili tatizo lisingelilipata. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ukiwa unapita kwenye hali yoyote ile, hali ya raha, bado Mungu yupo. Ukiwa unapita kwenye kilio, unalia, machozi yanakutoka kwa sababu ya mambo fulani ambayo yamekusonga, bado yupo Mungu, hajakuacha. Anashughulika na mambo ulionayo, anashughulika na mahitaji yako, anashughulika na afya ulionayo, anashughulika na biashara yako, anashughulika na watoto wako, anashughulika na kila kitu ambacho kipo unakihitaji. Wewe ni kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5. Biblia inasema hivi, sura ya 5 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Huu mstari ni mzuri, unabariki moyo wangu. Mungu wangu, naomba unitazame. Baba yetu wa mbinguni anajishughulisha na mambo yetu yote. Huyu mwandishi anatuonyesha namna ambavyo Mungu anahusika kwa ukaribu na maisha yako. Anasema ya kwamba hayo matatizo, hizo changamoto unazopitia, hizo shida zilizokuzunguka kila mahali, hiyo ni bonde, unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Hayo yote ambayo yanakuzunguka, milima yote ambayo inakuzunguka iliyoko mbele yako, huo imekuwa ni mzigo mzito kwako. Huo mzigo huo upeleke kwa Bwana Yesu. Maana maandiko yanasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Twende mpelekee Bwana mzigo ulio mzito. Yesu anasema kwenye sura ile Mathayo sura 11 mstari wa 28, anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo. Yesu ana uwezo wa kukupumzisha. Upeleke mzigo wako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako Mungu wetu anatuwazia mema na anajishughulisha na mambo yetu kama watoto wake. Anakuwazia mema kuliko mwanadamu yoyote, kuliko hata mume wako, kuliko hata mke wako, hata baba yako na mama yako, hata rafiki yako, hata jirani yako. Mungu anakuwazia mema. Jicho lake anakutazama, yupo kwa ukaribu sana kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kwa ukaribu sana kukusaidia. Kwa nini unavunjika moyo kwenye changamoto hizo unazopitia? Ndani ya changamoto hizo yuko Mungu aliye hai. Kuna uwezo wa Bwana, kuna nguvu za Bwana. Haleluya, haleluya. Najua wana wa Israeli wasingepita kwenye changamoto, wasingefika ng'ambo ile ya pili wakasimama wakaimba wimbo wa sifa wa kumshangilia Bwana, kusema Bwana amefanya. Walipita kwanza kwenye changamoto hizo, walipita kwenye shida hizo, walipita kwenye tabu hizo, lakini walijua ni nani aliye msaada wao. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na wewe unapopita kwenye changamoto hizo, elewa ya kwamba Bwana ni msaada wako. Bwana ndiye ngao na kimbilio la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu kile cha Zaburi 55. Zaburi 55. Zaburi 55 mstari ule wa 22. Maandiko yanasema hivi: umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutengemeza. Hata muacha mwenye haki aondolewe milele. Bwana Yesu asifiwe. Umtwike Bwana mzigo wako. Anaahidi, anasema naye atakutengemeza, atakusaidia. Na anasema Bwana hata muacha mwenye haki wake aondolewe. Maana yake ni kwamba Bwana atasimama na wewe milele. Bwana atatembea na wewe milele. Bwana atashughulika juu ya mahitaji yako. Ni pale tunapomwelewa yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua tena kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 6 mstari wa 33 na hadi 34. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 nitasoma. Biblia inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie maisha ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, anatuambia na sisi kanisa lake tunaishi nyakati za leo. Yesu alipoangalia maisha ya wale watu waliokuwepo kipindi kile, akaona jinsi ambavyo wanadamu wanahangaika na maisha. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu. Huu ufalme wa Mungu lazima utafutwe kwa bidii kuliko vitu vingine vyovyote ambavyo mwanadamu anavitafuta. Ufalme wa Mungu utafutwe kwa bidii. Maandiko yanasema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka ufalme huo. Kwa hiyo ufalme wa Mungu lazima utafutwe kwa bidii. Weka kipaumbele katika maisha yako kuutafuta ufalme kuliko vitu vingine vyovyote. Iwe wewe ni mwanafunzi unasoma huko shuleni, pamoja na kusoma, hapa Yesu anazungumzia kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Halikuwa hamaanishi kwamba vitu vingine tusitafute, lakini ana lengo lake ni kwamba kipaumbele kwenye moyo wako iwe ni ufalme wa Mungu. Mtafute Mungu, mwombe Mungu, soma neno la Mungu. Pamoja na masomo, zingatia Mungu zaidi, maana Mungu ndiye msaada wako. Kama sio yeye, usingeweza kufika mahali hapo ulipofika, kwa sababu amekuwezesha. Endelea kumtafuta, utafute kwanza ufalme wake. Namba 2, tafuta haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta haki yake kwa kupitia Roho Mtakatifu. Ni lazima tutafute kutii sheria za Kristo, kuwa na haki ya Kristo, tukiwa tumetengwa na dunia na kuonyesha upendo wa Mungu kwa kila mtu. Naonyesha upendo wa Mungu. Roho Mtakatifu atakuwezesha, atatusaidia, maana yeye ndiye anayesimamia tabia yetu, tabia ya mahusiano na Mungu, tabia ya utakatifu, tabia ya haki. Yeye anaisimamia kwa karibu, Roho Mtakatifu, na atatuwezesha kuishi maisha mazuri, maisha yenye upendo juu ya wale watu ambao wanayetuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna nafasi ya kipekee ya kupata mahitaji yetu kama watoto wa Mungu. Ipo nafasi ya kipekee mbele za Mungu. Wewe ambaye ulivunjika moyo ukasema, hapana, sitapokea tena uponyaji, sitapokea tena hitaji langu, bado iko nafasi ya kipekee mbele za Mungu. Ipo nafasi ya kwako ya kupokea mahitaji yako kama mwana wa Mungu. Kisoma Mathayo 15 sura ya 22 hadi 27. Mathayo 15 mstari wa 22 hadi 27. Nitasoma. Biblia inasema hivi. Tuanze mstari wa 21 pale juu. Akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatoka akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyo, na iwe kwako kama utakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona imani ya huyu mwanamke Mkananayo. Alienda kwa Yesu, alisikia matendo makubwa ambayo Yesu aliwatendea watu, kama ambavyo wewe unasikia watu wamepona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa. Huyu mwanamke Mkananayo alisikia habari za Yesu, akaamini, akamwamini Yesu kwamba Yesu atamsaidia huyu mtoto wangu, binti yangu atapona. Akaenda kwa Yesu ili amwombe Yesu amponye binti yake. Alipita kwenye kipindi kigumu, lakini bado imani yake aliendelea kumwamini Yesu kwamba Yesu, pamoja na jibu hilo lililonipa, bado ninaamini wewe ni mponyaji, maana hata mbwa hula makombo yaangukao kwa bwana zao. Kwa hiyo Yesu nisaidie, nisaidie Yesu. Yesu alipoona imani akamwambia, una imani kubwa mwanamke, na hiyo hivyo kama unavyotaka iwe hivyo kwako. Yule mtoto wake akapona saa ile ile, akapokea uponyaji. Tunapomwamini Mungu juu ya mahitaji yetu, Bwana anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atafanya wakati huo huo tunapomwamini, unapoonyesha imani yako mbele za Mungu aliye hai. Huyu mwanamke hakutia shaka, hakuwa na wasiwasi. Kuwa na shaka juu yake ni matokeo ya kutojua upendo wake kwetu. Ukiwa na wasiwasi, ukiwa na mashaka juu ya Mungu, ni matokeo ya kutokuelewa upendo wa Mungu kwetu. Lakini mtu aliyeuelewa upendo wa Mungu kwa dhati, yani ameuelewa vizuri upendo wa Mungu katika maisha yake, hatii shaka juu ya Mungu kwamba hivi kweli ili ini litapona kweli, hii bandama hii imefeli itapona kweli, eh? Nashindwa kutembea, inawezekana? Mtu anatia shaka, lakini mtu aliye na imani, pamoja na kuambia bandama imeoza au ini limeoza au baadhi ya viungo vyako vimeharibika, bado ana imani, amesimama akiwa na ushujaa, akikiri ya kwamba Mungu ninayemwamini, Mungu aliyeniokoa, Mungu ninayemtumaini katika maisha yangu aweza kuniponya na hili tatizo. Anaweza kabisa akanipatia kazi. Wako vijana wengi wanatafuta kazi, wengine wanadiriki hata kutoa hongo Bwana, tegemee Bwana, tegemee Bwana, mwamini Bwana. Bwana ndiye aliyekusomesha na atakupa kazi ukiwa na moyo wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena Zaburi 121. Turudi 121 Zaburi, mstari ule wa 3 na kuendelea. Nitasoma mstari wa 3 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye, naam hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mungu anaahidi, anakuahidi, anasema kwamba atakulinda. Yeye ni mlinzi wetu, anatulinda, anatutunza, anashughulika, atashughulika tu, anashughulika na hitaji ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtunzaji na mlinzi wetu wakati wote. Mungu huyu tuliyemwamini ni mtunzaji wetu na ni mlinzi wakati wote, anatulinda. Bwana asifiwe. Yoshua alipata uhakika huu. Yoshua mtumishi wa Mungu alipata uhakika huu. Hebu fungua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi: hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Narudia tena huo mstari. Haya maneno aliambiwa Joshua, lakini wakati wa leo Mungu anazungumza na wewe, wewe unayenisikiliza, mtu wa Mungu. Biblia inasema hivi: hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6 anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu, uwe hodari tu. Nitarudia mstari wa 7. Uwe hodari tu na shujaa na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kukwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa pamoja na Musa, na Mungu alimtumia Musa sana. Hata Joshua aliona Namna ambavyo Mungu alikuwa pamoja na Musa. Sasa baada ya Musa kufa, taifa la Israeli, wana wa Israeli huyu Joshua anakabidhiwa ili awaingize wana wa Israeli na kuwarithisha ile nchi ambayo Mungu alikuwa amemwapia baba zao, yani Mungu alipomwapia Ibrahimu kwamba watakaa watawale kwenye hiyo nchi. Mungu anamwambia Joshua, anamwambia ya kwamba hata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako, hata kuwepo mwanadamu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hapa anamwambia ya kwamba mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Kama ambavyo nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie andiko hili la mwisho. Mathayo 28 mstari wa 20. Mathayo 28 mstari wa 20. 28 mstari wa 20. Nitasoma. Tuanze mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwahidia Yoshua ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe na hata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Mimi nitakuwa pamoja nawe. Joshua alipogundua, alipotambua, alikuwa na ujasiri, akasimama na kumtumikia Mungu wake. Vivyo hivyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia nitakuwa pamoja nanyi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kama ambavyo Mungu alimwambia Joshua, anawaambia wanafunzi wake, wafundisheni yote niliyowaamuru, kushika sheria ya Bwana, kushika maagizo ya Bwana, kushika amri za Bwana, kushika jinsi ambavyo Mungu anakuelekeza, shikilia na fanyia kazi. Hapo utakapofanyia kazi, ndipo utakapoona neema na baraka ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wakati huu tusimame. Naomba tusimame wakati huu. Simama wakati huu. Naomba praise team waje hapa mbele. Tunaenda kumwabudu Mungu. Mwachilie Bwana moyo wako. Mwachilie Bwana moyo wako. Ujumbe huu, wakati nilipokuwa naandaa, Mungu alizungumza na mimi. Unafanya nini wakati wa shida? Unapopitia shida, unafanya kitu gani? Ndugu zetu ambao walipita kwenye shida hawakuangalia zile shida walizokuwa wanapitia. Kina Daniel hawakuangalia moto, walimwangalia Bwana. Walisema maneno haya, kama Bwana hatatuokoa na tufe kwenye moto. Kina Daniel wakatupwa kwenye tundu la simba wakali. Huko kwenye tundu la simba wakali alimwamini Bwana. Mlima ilisimama imezungukwa na simba ambao walikuwa na njaa wapate kumtafuna. Lakini kwa sababu Bwana ameahidi, amesema hata kuwepo mtu atakayesimama mbele yako milele. Wale simba walinyamaza, walifungwa makanwa, hawakuweza kufungua vinywa vyao na kumtafuna Daniel. Daniel alikuwa salama Kwa sababu alimtegemea Bwana, alimwamini Mungu, Bwana akamsaidia. Vivyo hivyo na sisi tunapopita kwenye changamoto, napopita kwenye shida, napopita kwenye mateso, napopita kwenye magonjwa, napopita kwenye kukataliwa, napopita kwenye kutengwa na ndugu na jamaa, unapopita kufungwa gerezani kwa ajili ya haki na ufalme wa Mungu, nikupe neno hili, Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana atakustawisha huko. Bwana atakupa kibali. Bwana atawepo kukusaidia. Usiogope wala kutia shaka ndani ya moyo wako. Hebu nyosha mikono yako juu. Tunaenda kumwabudu Bwana. Tunaenda kumwabudu Bwana. Jicho lako, nyanyua jicho lako, tazama, mtazame Bwana. Yeye ndiye peke yake aliye na msaada wako. Simwangalie mtu mwingine yeyote. Mwamini Bwana. Mwamini Bwana. Tegemee Bwana. Asante Bwana. Asante Yahweh. Ninakutukuza Bwana katika jina la Yesu. Hebu wakati huu naomba usogee mbele, sogea mbele, kanisa lote tusogee hapa mbele. Wakati tukiendelea kumwabudu Bwana,
Imba wewe,
jiachilie mbele za Bwana. Mzigo ulio nao mtwike Bwana Yesu. Nasema huku mkimtwika fadhaa zenu zote, peleke mzigo wako kwa Yesu. Yesu ana uwezo kukusaidia. Yesu ana uwezo kukutoa. Naomba sogea hapa mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
imba wewe, wewe, Mungu wetu.
Imba kwa ujasiri.
Imba
Nyosha mikono yako miwili juu. Huo mzigo ulio nao Bwana anaenda kukuondolea. Bwana anaenda kukutua. Anakupa mzigo laini, mzigo mwepesi, nawe utapata furaha nafsini mwako.
wewe, Mungu wetu
Jiachilie mbele za Bwana, abudu kwa ujasiri.
unaweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza. Imba wewe
Wewe ni Mungu,
Baba, Mungu unatosha.
ni Mungu unayeweza.
Imba wewe
Wewe ni Mungu, ni Mungu unayeweza.
Baba, unatosha.
Imba kwa ujasiri, imba kwa ujasiri, nyosha mikono yako juu.
Baba ni Mungu,
Mwamini Mungu, mwamini Mungu.
ni Mungu unaweza.
Kwenye shida hiyo unayopitia, changamoto unayopitia, mwamini Mungu. Yeye anaweza, anaweza, anaweza.
Mungu wetu ni Mungu unayetosha. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu,
Mungu wetu,
ni Mungu unayeweza. Anza kuomba, anza kuomba wakati fungua kinywa chako, kaimbie kiti cha rehema kwa ujasiri.
unaweza,
Anza kuomba, anza kuomba, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu.
unaweza, unaweza,
Anaweza sasa kukusaidia.
unaweza, unaweza.
Naona nguvu zake, naona mamlaka yake ameachilia katika maisha yako.
Unatosha, unatosha Bwana,
Nauona uwepo wake akiuachilia ndani ya maisha yako.
unaweza, unaweza.
Nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka. Roho Mtakatifu ameshuka, anakuponya sasa, anakuinua, anatenda muujiza ndani yako kwa jina la Yesu.
Tosha, unatosha peke yako Jehova,
Bwana Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, naliweka kundi hili mikononi mwako, watu wako ndiyo miliki yako, na waweka mikononi
mwambie unatosha Bwana.
Nguvu yako, naomba uwezo wako, naomba mamlaka yako, naomba Bwana moto wako, moto wa uponyaji, moto wa uzima, ukauachilie ndani yao, ukaachilie ndani yao, waponye wanawake hao, waponye watoto hao, waponye wanaume hao, waponye vijana hao. Mkono wako Bwana ukaunyoshe Bwana, ili watu wako waone matendo yako makuu, wakakuinue wewe, wakakutukuza wewe, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukaonekane. Ni ahadi yako Bwana, umesema tutakapoomba wewe unajibu, wewe unasikia. Bwana, ninaomba ukashuke, ukashuke. Ona kiu ya mama huyu, ona kiu ya baba huyu, ona kiu ya kanisa lako. Watu wako Bwana wamekuja mbele zako wakiwa na tumaini kubwa ya kwamba wewe ni mponyaji wao, ya kwamba wewe ni mlinzi wao. Ninaomba Bwana, achilia nguvu yako, achilia nguvu ya uwezo, nguvu ya mamlaka yako, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuinua, katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai. Bwana, mkono wako ukaunyoshe, maana Bwana unaposema neno lako Bwana linapotuijia sio bure. Bwana, umeona mioyo yetu, umeona mahangaiko yetu, umeona tabu tunayepitia. Bwana, umeona watu wako wanapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ninaomba Bwana ukanyoshe mkono. Wewe uliahidi ukasema, tujapopita kwenye bonde hilo hutatuacha wala utatupungukia, utakuwa pamoja nasi. Wewe uliahidi ukasema, adui hatasimama mbele yetu siku zote za maisha yetu. Bwana, simama na watu wako. Bwana, simama na watu wako. Achilia nguvu zako, achilia uwezo wako, achilia Roho wako Mtakatifu akashuke ndani yao. Ponya mioyo yetu, ponya miili yetu, ponya maisha yetu, ponya viungo vyetu, ponya kwa jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, wako wanahitaji kazi, wako wanahitaji biashara, wako wanahitaji Bwana kubarikiwa. Naomba ukawabariki, bariki maisha yao, bariki ndoa zao, bariki maisha yao kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Wako wengine Bwana wako vitandani hawawezi, katika jina la Yesu naomba mkono wako ulio hodari Bwana ukaunyoshe, ukawaponye, ukawaguse, ukawainue katika jina la Yesu. Bwana, naomba uzima ukashuke ndani yao, ukawaponye kwa jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, Bwana narudisha sifa na utukufu mbele zako, nikiamini ya kwamba Bwana umesikia maombi na kujibu maombi yetu katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, wewe kama ni unahitaji lako, unahitaji lako weka kwenye moyo wako, unahitaji lako, unahitaji, huenda ni mgonjwa au hitaji binafsi, naomba weka mkono wako wa kuume kwenye kifua chako katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, Baba Mtakatifu, Mungu uishiye milele, wewe uliye kimbilio letu, umesema katika neno lako ya kwamba Bwana kwetu ni kimbilio na msaada utakaoonekana katika maisha yetu. Msaada wako Bwana ni tele, msaada wako Bwana ni msaada wa uhakika. Bwana, watu wako wanakuhitaji wewe katika jina la Yesu. Naomba mbingu zako ukazifungue Bwana, ukaachilie nguvu yako, ukaachilie mamlaka yako, ukaachilie Bwana moto wa Roho Mtakatifu ukashuke ndani yao. Gusa Bwana mahitaji yao, gusa miili yao Bwana, gusa Bwana, wainue Jehova, tenda miujiza ndani yao, wasaidie Bwana kwa mkono wako ulio hodari wa kuokoa na kuponya na kutenda maajabu. Tenda maajabu katika maisha yao katika jina la Yesu. Wengine ni wanafunzi wanahitaji Bwana wakafanya vizuri katika masomo wanayosoma. Wengine ni wagonjwa wako hospitali, naomba neema yako ukaiachilie ndani ya maisha yao, ukawaponye.
Ponye, ukawatie nguvu kwa jina la Yesu. Nachomoa nguvu zote, mamlaka yote ya magonjwa, kila roho inayozuia mafanikio katika maisha yao, kwenye biashara zao, katika jina la Yesu naangusha hizo roho katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, Ibilisi huna nafasi, ninakupinga katika jina la Yesu. Toka, toka kwenye ndoa zao, toka kwenye ujana wao, toka kwenye mili yao, toka kwenye kazi zao, toka kwenye biashara zao, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba ukapate kuwainua na kuwabariki, nami ninalibariki kundi lako, wakabarikiwe na kuponywa na wewe kwa Yesu Kristo Mwokozi wangu. Ninaomba nikiamini ya kwamba Bwana umesikia na kufanya. Hebu weka mikono yako miwili kifuani pako, weka mikono yako miwili kifuani pako ukiwa umefunika macho yako. Kama yuko mtu mchana wa leo unasema, mchungaji, mimi ninamhitaji Yesu abadilishe maisha yangu, aniponya, niokoe, ni mwenye dhambi, nimemkosea Mungu, ninahitaji rehema mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba basi tukikaribia kiti cha rehema ili tupate kupatiwa neema ya Mungu wakati wa uhitaji. Hebu wakati huu wewe ambao unasema, mchungaji, ninahitaji rehema mbele za Mungu, nahitaji kutakaswa na damu ya Yesu, namuhitaji Yesu aingie ndani ya moyo wangu awe Bwana na Mwokozi wangu. Nyosha mkono wako hapo ulipo, nami nitakuombea hapo hapo ulipo. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Asante Yesu. Hebu nifuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimeona dhambi yangu, nimeona uovu wangu niliyokukosea, na mchana wa leo ninatubu kwa kinywa changu, nimekukosea wewe peke yako. Ninaomba Yesu unitakase kwa damu yako uliyoimwaga msalabani, katika jina la Yesu. Nafungua moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu, uniokoe, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Shetani na kutangazia mimi ni mali ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ninawaweka watu wako Bwana waliyekukimbilia, niliotengeneza mbele zako Bwana, ninaomba kwa warehemu, damu yako Kristo Mwokozi ukaiachilie kwenye mioyo yao. Takasa mioyo yao, takasa ufahamu wao, takasa Bwana, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho ya uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja hiyo roho, navunja kila kiambazo cha uovu katika jina la Yesu. Kamwachilie mama yule, kamwachilie kijana yule, ukamwachilie baba yule, ukamwachilie mtoto yule. Roho ya ulevi, roho mbaya kutoka kuzimu, ninaifunga na kuitowesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba pendo lako uliachilie ndani ya mioyo yao, achilie upendo wako, achilie amani yako, achilie furaha yako, achilie Bwana ndani ya mioyo yao chemichemi ya furaha, chemichemi ya uzima, chemichemi ya baraka ikabubujike ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Popote walipo Bwana, simama nao, watie nguvu, walete Bwana katika gala lako, walete Bwana ndani ya mwili wako, ukawaunganishe Bwana, wakawe kiungo ndani ya kanisa lako katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Tunapofika Bwana mwisho wa ibada, ninaomba neema yako ikatufunike Bwana na kututangulia majumbani mwetu. Bwana tupiganie, Bwana tuponye, tuponye na ajali mbalimbali ambazo adui amezipanga dhidi ya maisha yetu kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mkono wako Bwana ukawe juu.
Ya watu wako, tembea pamoja nao watakaotumia vyombo vya moto. Bwana, tembea nao, usiwaache, usiwapungukie. Hata wiki lililoko mbele yetu likawe wiki la baraka, na liweke mikononi mwako. Wabarikie watu wako, tupe hali ya hewa nzuri, tupe mvua nzuri za amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwanangu aliye hai. Ninavunja roho zote, nguvu za majanga, roho za majanga, roho za uharibifu, nazifunga, zina mamlaka kwenye nchi yangu ya Tanzania katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana ukaunyoshe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Hebu mshangilie Bwana Yesu, pigie Bwana makofi na vigelegele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Naweza kurudi kwenye kiti chako.